Ndugu zangu wanahabari, kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro, tumewaiteni mchana huu ili kuwahabarisha hali ya nchi kwa ujumla, lakini pia kutoa taarifa ya mambo machache ambayo tunafikiri ni muhimu kwa umma kuweza kuyafahamu katika kipindi hiki. Awali ya yote, naomba nichukue fursa hii kuwatakia heri ya mwaka mpya na sikukuu ya Christmas ambazo zimepita salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na niseme tu kwamba hali ya nchi kwa ujumla ni shwari kama ambavyo sisi sote ni mashuhuda. Nchi yetu imeendelea kuwa salama. Matukio ya uhalifu na hususani makosa makubwa ya ujambazi yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa mwishoni mwa mwaka takwimu zinaonyesha pia kwamba hali ya uhalifu imeendelea kupungua. Mathalan, katika makosa ya usalama barabarani, mwezi Disemba 2019 tulikuwa na jumla ya makosa 202 ukilinganisha na makosa 133 yaliyojitokeza mwaka wa 2020. Hii ni pungufu ya zaidi ya makosa 66 sawa na asilimia 34. Kwa hiyo kwa ujumla hali ya nchi yetu ni shwari, na Inspekta Jenerali wa Polisi anawashukuru wananchi wote kwa ujumla, lakini pamoja na vyombo vya habari kwa ushiriki wenu mkubwa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari, inaendelea kuwa nchi ya amani na utulivu. Ndugu zangu wanahabari, pamoja na hali hiyo, jeshi la polisi limebaini kwamba wapo wafanyabiashara wachache na baadhi ya taasisi kadhaa za kibiashara ambazo zimekuwa zikifanya udanganyifu wa kukwepa kodi, wa kukaidi agizo la serikali la kutumia mashine za EFD, na wengine wamediriki kutengeneza mfumo wa biashara ambao unatengeneza mazingira ya kukwepa kodi. Wanafungua maduka madogo kwenye sehemu rasmi za biashara, halafu wanaendelea kufanya biashara kwa kutumia magodauni au store zao, na hivyo kutengeneza mwanya wa kukwepa kodi. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali, hususan mamlaka ya mapato nchini TRA, tumebaini uhalifu huo unaofanywa vinaashiria hujuma, vinaashiria utakatishaji fedha, vinaashiria kukwepa kodi. Kwa hiyo Afande Inspekta Jenerali wa Polisi anatoa wito kwa wafanyabiashara hao wachache kuacha mara moja vitendo hivyo, kwani watajikuta wanaangukia kwenye mkono wa sheria chini ya makosa hayo niliyoyasema. Sambamba na hilo pia, Inspekta Jenerali wa Polisi ametoa maelekezo kwa makamanda wote wa polisi mikoa yote pamoja na Zanzibar kuhakikisha ya kwamba wanafanya operesheni nchi nzima kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali ikiwemo TRA na ZRB kwa upande wa kule Zanzibar, ili kuweza kukomesha vitendo vya wafanyabiashara wachache ambao wanarudisha nyuma maendeleo au wanarudisha nyuma juhudi za maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu. Ndugu zangu wanahabari, sambamba na hilo pia kuna vitendo vya biashara za magendo ambazo vimeendelea kushamiri katika baadhi ya maeneo, hususan maeneo ya mipakani. Wafanyabiashara wanaacha kutumia maeneo rasmi yaliyorasimishwa Kwa ajili ya kuingiza bidhaa na kutumia njia za panya. Hili nalo pia jeshi la polisi litahakikisha ya kwamba linawasaka na kuwakamata wafanyabiashara wa aina hiyo wanaoendesha au wanaoingiza bidhaa nchini kwa njia zisizo rasmi. Hii ni pamoja na uingizaji holela wa madawa ya binadamu pamoja na madawa ya kilimo na mifugo kama ambavyo tumeshuhudia hivi karibuni kule Mbeya ambako wafanyabiashara wamekamatwa wakiwa wameingiza nchini madawa ambayo hayajarasimishwa au hayajapitia kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote kwa ujumla tutii sheria, tuzingatie taratibu zilizoelekezwa na serikali ili tusije kujikuta tunaangukia kwenye mkono wa sheria, kwa sababu makosa hayo niliyoyasema si tu kwamba yatakuacha katika mazingira yasiyo mazuri, lakini pia yanaweza yakafilisi mali zako. Unaweza ukafilisiwa mali zako, unaweza ukajikuta huko gerezani na kutengana na familia yako pasipo kutarajia. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri kwa ujumla wetu wananchi wote tukatii sheria. Ni vyema kutii sheria bila shuruti, kwa sababu madhara ya kutii sheria kwa shuruti ni makubwa. Sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kusimamia sheria za nchi, tutaendelea kuhakikisha ya kwamba taratibu zote zinafuatwa kwa mujibu wa sheria kama zilivyo.